Oh yes, karibu sana mtazamaji wa Mashwishi TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, another beautiful day. Tunakutana hapa kwa ajili ya kuweza kupashana habari mbalimbali za kimichezo. Yes, karibu tuweze kukujuza mambo mengi ambayo yameweza kujitokeza kwenye michezo, lakini pia na hata yale ambayo tayari yamekwisha fanyika, tutahakikisha tuna ripoti kupitia hapa Mashwishwi TV. E bwana, kuelekea maandalizi ya African Super League, klabu ya Simba Sport Club imeendelea kujiweka sawa kuhakikisha kuwa miundombinu yake inakuwa ni imara na inakuwa ni bora zaidi. Yes, basi la Simba Sport Club ni jipya. Simba wameshusha basi jipya, muonekano wake ni huu hapa, kama ambavyo unaona ni basi ambalo hivi sasa lipo kwenye muonekano tofauti kabisa. Msemaji wa klabu ya Simba Sport Club Ahmad Ali kupitia ukurasa wake amesema michuano mipya, gari jipya, jezi mpya, uwanja mpya, timu mpya, mashabiki wapya na tutapata mafanikio mapya ishara. Yes, ni moja ya comment ambayo ilisindikiza video hii ama picha hii za gari hili la Simba Sport Club likiwa limepoa, likiwa limetulia, likasubiria tu watu kulipanda na kisha kuelekea dimba la Benjamin William Mkapa Lupaso jijini Dar es Salaam. Huyu anasema tumewasema mpaka mmelipaka rangi. Anasema mpaka waseme ni kwenye comment section. Huyo anasema unyama ni mwingi. Anasema mmepaka rangi, semaji jipya, basi linawaka ni moto, Golden Dragon hiyo, mpira wa kwenda huu. Anasema hii si ni ile Scania ya zamani. Anasema sasa hilo ndio gari letu lenye rangi yetu ya asili, si mnatuwekea mirangi ya ajabu ajabu. Lakini huyu anasema hii dhambi sitaki kushiriki, gari sio jipya. Anasema wenzetu wamepata okay. Anasema unaweza kukuta ni Abud basi limebandikwa nembo, lakini pia na mnaenda kupata aibu mpya, fedhea mpya, mateso mapya, manyanyaso mapya na masononeko mapya, na mashabiki wenu watawatukana matusi mapya na mtadhalilika upya. Lakini anasema huyu anasema nini kwenye comments? Huyu kwenye comment anasema mafanikio mtayasikia tu kwa Yanga, mna timu mbovu mno, hili jipya kweli semaji. Anasema tunapenya mpaka fainali inshallah. Anasema basi inatosha, gari ya zamani imepakwa rangi, unawaaminisha mashabiki na ukijibu tu ninawaambia gereji mlipolipakia rangi ili mumbuke. Anasema nimekaa pale, sijui anamaanisha nini, lakini ni comment ambayo ameiweka hapa. Anasema yani kila kitu kipya, alafu semaji unaopiga mwingi sana na wameungana kule nyuma mwiko kutaka kukushusha, wameshindwa. Wengine wametangaza kuacha mpira, wengine wamehama nchi, wengine mwanya unatema mate tu kule Rombo. Alafu semaji shikilia hapo hapo, usiwalegezee, hii haiwahusu mpaka waseme, na bado hawajasema. Anasema gari bovu hilo. Anasema mmepaka rangi. Huyu anasema inshallah. Huyu anasema mpaka mseme. Jamani, kumbe Simba wanajifananisha na Man U. Hiyo ni comment. Mdau anasema gari ya zamani imepakwa rangi, unawaaminisha mashabiki na wakijibu tunawaambia gereji mlipopekea rangi. Hiyo ni comment ya mdau anasema hiyo rangi sio jipya, wewe acha kudanganya, na bado hawajasema. Okay, watu wanaendelea kucomment hapa kila ambacho ni sahihi kwao. Anasema msemaji, mmepaka rangi, mmepaka gari rangi, mnasema jipya, sema stika mpya, unatuongopea bana. Anasema sio kweli, nimekuta ikipigwa rangi Bahari Beach. Alafu pia mbona hii Yanga haiwahusu? Na cheko langu jipya, wasemaji waue wakasirike upya, au sio bana? Hizo ni comment za wadau na ni comment za mashabiki, au sio? Endelea kuwa na sisi kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi za kimichezo kutokea hapa Mashwishi TV, the brand of East Africa. Ni siku nzuri, ni siku njema kabisa. Basi endelea kuenjoy, endelea kubakia na sisi hapa Mashwishi TV.